Give me 1000. Nipe 1,000. Nipe 1,000. 1,000. Ngiri ngojea hapo tu. Nipe 1,000. Give me 1000. 1,000 tu. Nikakule Christmas. Ndina mudeithia wa ndeithirie iria maũndũ maneneire.
Video hii imepostiwa na Askofu MWAMAKULA ambaye ni askofu mkuu wa makanisa ya Afrika Mashariki ya Kimoravian. Ameweka video hii ya Ng'ang'a na kuandika maneno haya katika mtandao wake wa Facebook. 1,000 ya Kenya ni sawa na shilingi 20,000 ya Tanzania. Kama unafikiri Kenya kuna misukule, Tanzania kuna mazezeta wengi. Kama ukitaka kugombana na mazezeta, mseme nabii wao. Watawala wa Afrika hawahangaiki na hao wafuga mazezeta au misukule. Wafugaji hupewa kinga ya kisheria na ulinzi juu. Anaendelea kusema watawala husajili kwa urahisi sana zoo hizo, lakini makanisa ya kweli huweza kuchukua hata miaka 15 kusajiliwa. Kisha anauliza swali, je, umeona zoo ngapi za kufungiwa hayo mazezeta hapa Tanzania? Lakini kama kawaida yake anamaliza kwa swali hili, je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Kwa mimi kilichonishangaza ni kuona Mbarikiwa Mwakipesile mpaka leo hana kanisa kwa sababu ya kunyimwa usajili. Lakini na kubwa kuliko, sijasahau yeye kupelekwa gerezani, mchungaji wa kwanza kabisa kwa Tanzania kufungwa kwa sababu ya usajili, kuhukumiwa miaka 3 na siku 14 kwa sababu ya usajili, mpaka pale baadaye alivyokuja kutoka kwa rufaa ambayo alilipa milioni 10 kwa sababu ya usajili. Hicho ndo kilichonishangaza. Lakini kwa hao manabii na walimu, wachungaji untouchables ambao ukiwagusa tu, I say, kwa kweli hapo kwa mimi no comment. Hebu weka comment yako hapo. Ni nani, ni kiongozi gani, ni wa dini, mwalimu gani ambaye unajua akiguswa tu huyo hapa, yani sio kama atatetewa kwa hoja, ila yani usimseme mwalimu wetu, usimseme nabii wetu, usimseme. Unajua watasema Mbarikiwa Mwakipesile, mkimgusa tu yani wafuasi wake. Weka ushahidi mezani, hautaona tukitoa midomo yetu. Ngea alimadam yale mafundisho anayofundisha yameleta faida kwenye jamii, yanaleta faida kwenye maisha yako, mtetee kwa hoja hizo, sio usimseme umezidi kuwasema watu wengine. Alimadam anakwenda kinyume na Biblia, anafundisha mafundisho ambayo hayaleti faida kwenye jamii. Wejua tu atasemwa na atakosolewa. Biblia ipo kwa ajili ya kupatia faida. Na katika Isaya 48 Biblia inasema hivi, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Sasa ukitaka kumtetea mchungaji wako, askofu wako, mwalimu wako, nabii wako, mtetee kwa kuonyesha faida ulizozipata kwa kufundishwa na yeye. Weka ushahidi, usimtetee yani kwa sababu yani nimemzoea, yani kwa sababu yani ni wa kweli, yani ni wa kweli. Mafundisho aliyokufundisha yamekufanya upate faida gani? Sio katika ulimwengu wa roho, maana wengine sisi ni wapagani, hivyo hatuna macho ya rohoni mpaka tuingie kwenye ulimwengu wa roho. Yani mwilini ndo kutaka kupelekea tukutazame hata rohoni kwamba wewe ni mtu wa aina gani, kuna faida gani katika macho haya ya nyama. Mtetee kwa hizo faida, sio namtetea kwa uzoefu. Ni kwa sababu mpole, anafundisha yani kiupole, hana ugomvi na mtu, yani anafundisha yani kwa utakatifu, alitafsiri mpaka yani nikaelewa. Ulivyoelewa ukapata faida gani? Weka hoja zenye mashiko kibiblia. Lakini unakutana na mtu mwingine hata akijibiwa kwa hoja na kwa maandiko haleti hoja ya kimaandiko, ila utasikia tu anatukana matusi mazito mazito pale. Oh, watu wambarikiwa na matusi, tusi liko wapi hapo? Watu wambarikiwa na matusi, wana uchungu na hasira.
Tusi liko wapi? Uchungu uko wapi? Ukitaka kumtetea mwalimu wako au nabii wako, mchungaji wako, mtetee kwa hoja ambazo zimeleta manufaa kwenye maisha yako, manufaa ambayo yanaonekana kabisa. Ukimtetea kwa hoja hizo, hautaona tukiongea kuongea,
Sukumana na nguvu, utaumiza kiwanja. Songa hapo.
kwa sababu hata mganga wa kienyeji mteja wake anapomtetea anamtetea kwa zile faida, kwamba hebu angalia, mimi mganga wangu amenisaidia, si unaona hapa nilipofika, angalia vitu 1 2 3, mganga wangu amenisaidia sana, bila yeye nisingefika hapa.
Umepata? Haya, Tela we, tela. Ai.
Hivyo basi hata kwa Mungu unapomtetea ambaye unasema amenisaidia, weka ushahidi mezani, weka vile vitu ambavyo oanisha vile vitu alivyokusaidia na huo ushuhuda wako, sio unatupa tu viini macho, usimseme.